Tupigie wachungaji makofi mazuri. Makofi mazuri, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sasa nataka saa hizi askofu wetu tarajiwa, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa askofu wetu mtarajiwa kuingia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye pamoja na msimamishi wake yule anayemsimamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Askofu, askofu. Sasa ni wakati wa askofu na mwenye anamsimamia waingie mahali hapa. Reverend Sam, ni wakati wenyu, tunataka mkuje mlete askofu mikononi mwa Askofu Gitonga, ndiposa Askofu Gitonga aweze kumkabidhi na pia kukubali kufanya ibada ya leo, na tukubalishe pia Nash kuwa kwa ibada ya leo. Pia kama umeketi na Mungu amekupa neema kwa sababu ya kumkaribisha mgeni wetu wa leo, naomba tukasimama kwa sababu ya mafuta ya Bwana, ndiposa tuweze kukaribisha. Umjue, bila mtumishi hatuwezi tukafanya ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mgeni wetu wa heshima, hivyo nataka wote tukasimama.
Amen.
Reverend Sam na mgeni wetu, tuletee askofu, tuletee askofu kwa askofu ambaye ako na ibada ya leo. Askofu ako na ibada ya leo.
Hallelujah.
Pole pole tu askofu, mkuje pole pole. Asanti. Bwana Yesu asifiwe. Mutihurire andu a rwimbo karĩ kega. Nĩ maratwarana na kĩgongona. Arũmũ ti kega. Aguo nĩ kuga ibada ya ũmũthĩ nĩ njega. Mũtigo tũrathiĩ wega. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka askofu ambaye ako na ibada, Askofu Gitonga aweze kuletewa mtumishi wa Mungu mikononi mwake, ndiposa sisi wote na kanisa lote atupe ruhusa ya kuwa kwa ibada na hata kushiriki kwa ibada ya askofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Mungu atakuwa ni Mungu mwema na mzuri. Askofu Gitonga.
Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimewakaribisha nyote katika ibada hii ya siku ya leo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na tumefungua mkutano huu rasmi, na kutoka saa hii mkutano huu ni officially opened in the name of the Father, the Son. Na sasa nataka kukaribisha Bishop elect Reverend Josephat Irungu ambaye ndiye bishop wetu mtarajiwa siku ya leo, kama kuhani na kama baba yake, nataka kumkaribisha katika madhabahu. Tunataka tumtoe huko nje alikuwa huko, alikuwa anateswa pamoja na mke wake. Tunataka leo tuwatoe huko. Simpigie Yesu makofi tukiwatoa huko. Semeni hawatateseka tena, hawataangamizwa tena, hawataona uchungu tena. So nataka kuleta askofu hapa ili nikaweze kumkaribisha kanisani na kumkaribisha katika madhabahu, ili kutoka leo mpaka mapepo ya area hii, majini ya area hii, mkuu wa giza na mkuu wa anga wajue ya kwamba askofu amekaribishwa kwa madhabahu na kundi la makuhani na manabii na mitume wakiwa wote present. Kwa hivyo Bishop elect Reverend Josephat Irungu pamoja na mke wake Rose, nataka kumkaribisha katika madhabahu. Kwa hivyo ningeuliza wasimamizi wenu wakaweze kumleta mbele ya mafuta. Haleluya, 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 haleluya. Nawabariki katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nimetangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba leo umekaribishwa katika madhabahu. Nimetangaza hakuna pepo ambayo itawaona mkiwa katika hii madhabahu. Na mkisimama kwenye madhabahu, kila giza na kila nguvu za giza zitatoweka. Mashetani itakuwa inapiga mbio ikitoka ndani ya wanadamu. Kwa hivyo nimewakaribisha katika madhabahu hii ya Breakthrough Church of Africa, na nimekuingiza rasmi kama kuhani pamoja na kundi la mitume na manabii. Tumekukaribisha katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu.
Amen.
Nimekukaribisha mwanangu, karibia katika madhabahu, utahudumu na upako na neema ya Mungu itakuwa juu yako.
Amen.
Hakuna silaha iliyoandalia kinyume nawe, Isaya 54:17, ambayo itafaulu.
Amen.
Na kila mshale wa yule mbaya hautakupata, wala mishale irukao usiku haitakuona, bali Bwana amekuzingira na pande zote.
Amen. Amen.
Neema ya Mungu itakuwa nawe usiku, tena mchana Mungu atakuongoza. Ukisimama kwenye hii madhabahu, kansa itaponywa, Magonjwa yote mabaya itatoweka, na shetani akijaribu kuingia atatoweka katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
So nimekukaribisha katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Sema amen. I bless you, my son.
Amen.
My daughter. Nakukaribisha katika madhabahu. Hakuna pepo ambayo itawaona wala hautaishiwa na nguvu.
Amen. Amen.
I speak confidence in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
I speak courage in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Nimetangaza wewe hautaishiwa na nguvu.
Amen.
Utasimama na mtumishi wa Bwana.
Amen.
Na hakuna pepo ambayo itatumwa kuwaangusha ambayo itafaulu. Wala hamutakuwa mateka wa umaskini.
Amen.
Tumevunja laana ya umaskini.
Amen.
Nimetangaza kwamba utazaana na uzao wako mama utabarikiwa.
Amen. Amen.
Utabarikiwa hapa Kenya na utabarikiwa nje ya Kenya.
Amen.
So mwanangu naukaribisha na kwenda katika madhabahu. Kwa hivyo nauliza Reverend Lydia, kuja hapa ukaweza kukaribisha mwanako, mkumbatie vizuri.
Amen.
Yesu makofi mazuri. You are welcome. Mmekaribishwa. And may God bless you in the name of the Father, Son and Holy Spirit.
Amen.
Asanteni sana.
Amen.
Kwa hivyo watumishi wa Bwana, mtaongozwa Reverend, mtakaa upande ule mpaka saa ile nitamwambia mtoke upande huo. Na kutoka hapa narudisha kwa MC ndio atuonyeshe venye tutakuja hapa.
Mpigie wachungaji makofi mazuri.
Hallelujah.
Sasa tayari tunajua mwenye anamwagiliwa mafuta ako na haja ya mafuta na anataka kufanya kazi ya Mungu. No tukiamũre mũndũ ũtarenda ũtungata. Rĩu nĩ twamenya ũrĩa ũramũrwo ena bata na kĩ? Na ũtungata. Ũcio ti ũndũ mwega. Mũtikĩmahũrĩre rũhĩ rwega. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Reverend.
Mtafutie mahali hapa na wazazi hapo, mtakaa hapo wakati wenu utafika. Wachungaji, venye tutatoshea kwa hizi viti, tutaingia tu.